Na wagonjwa wa figo katika kaunti ya Taita Taveta sasa wamepata afueni kutokana na huduma za matibabu katika hospitali ya Rufaa ya Moi na haswa kutokana na kuwepo kwa daktari kutoka Cuba ambaye anasimamia kitengo cha kusafisha damu. Hospitali hiyo sasa ina vifaa na mashine za kupima na kusafisha damu, kinyume na kitambo ambapo ilikuwa vigumu kupata huduma hizo, huku wagonjwa wakilazimika kusafiri nje ya kaunti hiyo kupata huduma hizo ambazo zilikuwa ghali mno. Hospitali hiyo sasa inawahudumia zaidi ya wagonjwa 26 kwa siku, huku wenyeji wakitaka kuanzishwe kituo kingine cha huduma hizo katika hospitali za Wesu na Taveta ili kuwafikia wagonjwa zaidi mashinani.
Hizi mashine zimetusaidia. Mwanzoni nilikuwa nasikia watu wanaenda Mombasa kupata matibabu, lakini kwangu mimi nashukuru Mungu, nilikuja Moi Hospital na ugonjwa ukajulikana na nikaweza kupata tiba na kujaga kwa hii mashine Jumatatu na Alhamisi. Lakini daktari amesema kulingana na vile naendelea vizuri, sina shida yoyote. Baadaye, baada ya muda atanipunguzia siku za kuja kwa hiyo dialysis.
And another country near to Taita Taveta come here too. And it's many patients because the capacity here is only 20 patients. 5 skin machine, 2 sessions for week is 20 patients, no more. And in any moment I need more. I need 26, 27 patients. In this moment, 22 patients. And the Moi Hospital, the chief of the Moi Hospital is, have to the meeting with the renal unit department, and the strategies is to start another session, 3 sessions for week. But this is no solution. The more good solution is to start with the new renal unit. And because the new renal unit, for example, in Taveta or in Wesu, your facility, because it's more near to the patient.